Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Nashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghummata wa maha adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin wa tarakana ala al-mahijjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV. Tunakutana tena kwa mara nyingine katika darsa tukizungumzia umuhimu wa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na yale mambo yanayotaalaki na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nia na makusudi ni kuwaandaa Waislamu namna watakavyoingia katika ibada hii kongwe. Na kipindi hiki kinakwenda kwa unwani ya Ramadhanun Karim. Na leo biidhnillahi alkarim tutazungumzia man yurkhasu lahum fil fitri wa yajibu alaihim alqadaa, wale wanaoruhusiwa kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na ikawa ni lazima juu yao kulipa ile siku waliokula. Yubahu alfitru lilmaridhi alladhi yurja buruhu, ni halali kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mgonjwa ambaye yanatarajiwa maradhi yake kupona. Walmusafiru, na mwenye kusafiri. Wayajibu alaihim alqadaa, na inakuwa ni lazima juu yao kulipa zile siku walizokula. Maradhi yanayotarajiwa kupona ni mfano wa malaria, typhoid, UTI na maradhi yanayofanana na haya. Haya ni maradhi yanayotarajiwa kupona. Lakini maradhi yasiyotarajiwa kupona ni mfano wa ulcers, kwa sababu kupona kwake ni kugumu mno. Na huenda ikawa kuna mwingine ana kisukari pia, maradhi haya kupona kwake matarajio yake ni magumu, na pia maradhi mengine yanayofanana na haya. Lakini kama mtu ataugua malaria, akaugua typhoid, UTI, haya ni maradhi ambayo yurja buruhu, kunatarajiwa kule kupona kwake. Walmusafiru, lakini pia mwenye kusafiri naye anaruhusiwa kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini wote hao wawili yajibu alaihim alqadaa, ni wajibu juu yao kulipa zile siku walizokula. Na hii ni kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni aya ya 185 inayopatikana katika Suratul Baqara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar, na yeyote miongoni mwenu atakayekuwa mgonjwa au akawa safarini, ni juu yake kuleta hesabu ya zile siku alizokula katika masiku mengine yasiyokuwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Warawa Ahmad wa Abu Daud wal Baihaqi, na akapokea Imamu Ahmad na Abu Daud na Imamu Baihaqi Bisanadin sahihi, kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi. Wamepokea hadithi min hadithi Muadh, kutokana na hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qal, amesema Muadh, inna Allah ta'ala faradha ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-siyama, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifaradhisha juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ibada ya saumu. Fa anzala, akateremsha aya hii, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi wale ambao mmeamini, imefaradhishwa juu yenu funga. Kutiba ala alladhina kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa juu ya wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa na takwa. Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafikia kusema wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao hawawezi kufunga itawalazimu kutoa fidia ya kuwalisha maskini. Iliposhuka aya hii, Muadhi anasema fakana man shaa sama, ikawa yule anayetaka kufunga hufunga, wa man shaa at'ama miskina, na mwenye kutaka kulisha basi hulisha maskini. Fa ajiza adhalika anhu, likawa jambo hilo linatosheleza kutokana na yeye. Yani ilipoteremka aya hii ya ayuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mpaka Allah akasema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Iliposhuka aya hii, fakana man shaa sama, akawa anayetaka kufunga basi hufunga, wa man shaa at'ama miskin, na mwenye kutaka kulisha maskini hulisha maskini. Fa ajaza dhalika anhu, jambo hilo likawa linatosheleza kwa mtu huyo. Yani ikawa ni khiari, ukitaka kufunga unafunga, ukisema mimi nitalisha maskini unalisha. Thumma inna Allah ta'ala anzala al-ayata al-ukhra, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya nyingine inayosema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mpaka akafikia kusema faman shahida minkum shahra falyasumhu. Maana yake ule mwezi mlioambiwa nyinyi mufunge ndio mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani au iliteremshwa ndani yake Qur'an. Akasema Allah faman shahida minkum shahra falyasumhu, basi yoyote atakaye uhudhuria mwezi, yoyote miongoni mwenu atakaye uhudhuria mwezi basi na afunge. Na wanawazuoni wakasema atakaye yahudhuria masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani basi anatakiwa afunge. Fa athbata siyamahu ala almuqimi sahihi, Allah subhanahu wa ta'ala kwa aya hii akathibitisha wajibu wa kufunga juu ya mkazi mwenye afya ambaye hana maradhi. Warakhasa fihi almaridhu walmusafir, warakhasa fihi lilmaridhi walmusafiri, na akamruhusu kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani mgonjwa na mwenye kusafiri. Wa athbata al-it'ama lilkabiri alladhi la yastati'u siyama, na akathibitisha wajibu wa kulisha chakula maskini kwa yule mzee mkongwe ambaye hawezi kufunga. Walmaradhu almubihu lilfitri, na maradhi yaliyohalalishwa kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, huwa almaradhu shadidu alladhi yazidu bisawmi, nayo ni yale maradhi makubwa makubwa ambayo yataongezeka kwa kufunga. Maana kuna baadhi ya maradhi mtu anaumwa, endapo atafunga itakuwa ni sababu ya kuongezeka maradhi hayo, basi mtu huyo ameruhusiwa kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutoa fidia. Mfano hayo maradhi, kwa mfano mtu mwenye ulcers hawezi kushinda na njaa. Ikiwa atashinda na njaa itakuwa ni sababu ya yale maradhi kuzidi. Lakini kuna baadhi ya wagonjwa pia wa visukari hawawezi kushinda na njaa, wanatakiwa wale, au pengine huwa wanatumia vidonge vya insulin, wanatumia zile dawa za insulin. Kwa hiyo endapo atajiziwilia mchana kutwa itakuwa ni sababu ya yale maradhi kuongezeka. Mgonjwa huyu pia anaruhusiwa kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kulipa fidia.
Kwa hiyo tunasema walmaradhu almubihu lilfitri, na yale maradhi ambayo ni halali kula mchana wa mwezi wa Ramadhani, huwa almaradhu shadid, nayo ni yale maradhi makubwa, alladhi yazidu bisawmi, ambayo yatazidi kwa saumu, au yukhsha taakhur bur'ihi, au yale maradhi ambayo huogopewa endapo mtu atafunga itakuwa ni sababu ya kuchelewa kupona maradhi hayo. Huyo anaruhusiwa pia kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini vile vile atalipa zile siku ambazo amekula. Unajuaje kwamba nikifunga maradhi haya yatazidi au yatachelewa kupona? Tunaambiwa yu'rafu dhalika, linajulikana jambo hilo, imma bitajriba, ima kwa kufanya majaribio mwenyewe. Unafunga unaona maradhi yanaongezeka au yanachelewa kupona, inakuwa ni sababu ya wewe sasa kuacha na kula mchana mwezi wa Ramadhani na kutoa fidia. Au bi ikhbari tabibi thiqa, au kuelezwa na daktari ambaye ni mwadilifu, daktari mwenye kutegemewa. Au bighalabati dhanni, au ikaghilibu dhana, we mwenyewe tu ikaghilibu dhana yako kwamba endapo nitafunga kwa namna ilivyo afya yangu yaweza ikawa ni sababu ya maradhi kuongezeka au kuchelewa kupona. Qala fil Mughni, amesema katika kitabu kinachoitwa Al-Mughni ya Ibn Qudama, wa hukiya an baadhi salafi, na imezungumzwa kutoka kwa baadhi ya salafu salihin, annahu abaha alfitra bikulli maradhi, kwamba ni halali kula mchana wa mwezi wa Ramadhani kwa kila maradhi bila kujali maradhi ni makubwa au madogo, ugonjwa wa aina yoyote. Baadhi ya salafu salihin wanasema inaruhusiwa wewe kula mchana wa mwezi wa Ramadhani na utalipa. Hata min waja'i al-usbu'i, mpaka ugonjwa unaotokana na maumivu ya kidole. Liumumi al-ayati fihi, kwa ujumla wa aya au kwa kuenea aya. Walianna almusafira yubahu lahu alfitra, na kwa kuwa mwenye kusafiri anaruhusiwa au ni halali kwake yeye kula. Wa in lam yahtaj ilaihi, hata kama hatohitajia kula. Maana kuna mtu mwingine anasafiri labda kwa usafiri wa ndege au usafiri wa basi, lakini hawezi kukumbana na mashakili yatakayomfanya ale, hahitaji kula yeye. Fakadhalika almaridhu, basi hivyo hivyo mgonjwa, hata kama hahitaji kula kwa sababu ya ugonjwa, hahitaji kula kwa sababu ya ugonjwa, basi anaruhusiwa kufanyaje? Kula. Maana inawezekana unaumwa lakini ukawa huna haja ya kula eti kwa sababu ya ule ugonjwa, unaruhusiwa kufunga, lakini vile vile unaruhusiwa kufungua. Wa hadha madhhabu al-Bukhari, na haya ndio madhehebu ya Imam Bukhari wa Ata na Imamu Ata wa ahlu dhahiri, na wale adh-dhahiria wanasema kwamba abaha alfitra bikulli maradhi, inaruhusiwa kula kwa kila maradhi, hata min waja'i al-usbu'i, hata yale maradhi yanayotokana na kidole, liumumi al-ayati fihi, kwa sababu aya hii ni amu, waman kana minkum maridhan au ala safari. Walianna almusafira, na kwa sababu yule mwenye kusafiri, yubahu lahu alfitra, ni halali kwake yeye kula mchana wa mwezi wa Ramadhani, wa illam yahtaji ilaihi, hata kama hakuhitajia suala hilo la kula. Fakadhalika almarid, basi ndivyo hivyo hivyo mgonjwa, hata kama hakuhitajia kula basi anaweza akafunga, lakini vile vile anaweza akafungua, ni sawa sawa tu kama alivyo msafiri. Wasahihu alladhi yakhafu almaradha bisiyami, wasahihu alladhi yakhafu almaradha bisiyami, na kauli iliyo sahihi ni yule ambaye anahofia maradhi kwa kufunga. Kuna mtu mwingine anaona nikifunga itakuwa ni sababu ya kupata maradhi, basi huyo anaruhusiwa kula. Yuftiru mithlu almaridh, naye anaruhusiwa kukula mchana wa mwezi wa Ramadhani mfano wa mgonjwa. Wakadhalika man ghalabahu aljuu au alatash, na hivyo hivyo yule ambaye ametezwa nguvu na njaa au kiu, njaa imemteza nguvu, asipokula anaweza akaangamia, huyo anaruhusiwa kula. Au kiu kimemzidia, asipokunywa anaweza akaangamia, huyo anaruhusiwa kula mchana wa mwezi wa Ramadhani. Lazimahu alfitru, itamlazimu mtu huyo kula, wa in kana sahihan muqiman, hata kama ni mzima wa afya na ni mkazi hasafiri. Wa alaihi alqadha, na itamlazimu kulipa zile siku alizokula. Hapa tutarudia tena ili kuwekana wazi. Wasahihu alladhi yakhafu almaradha bisiyami, na kauli iliyokuwa sahihi, yule ambaye anaogopea maradhi kwa kufunga, Yuftiru mithlu almaridhi, atafuturu, yani atakula mchana wa mwezi wa Ramadhani mfano wa mgonjwa. Wakadhalika man ghalabahu aljuu au alatasha, na hivyo hivyo yule ambaye atatezwa nguvu na njaa au kiu, fakhafa alhilaka, akaogopa kuangamia kwa sababu ya njaa au kiu, lazimahu alfitra, mtu huyo itamlazimu kula mchana wa mwezi wa Ramadhani. Wa in kana sahihan muqiman, hata kama ni mzima wa afya na ni mkazi hajasafiri. Wa alaihi alqada, na itamlazimu kulipa ile siku aliyokula. Qala Allahu ta'ala, kwani anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala taqtulu anfusakum, na wala musiziue nafsi zenu. Inna Allaha kana bikum rahima, hakika Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ni mwingi wa huruma. Kwa hiyo njaa imekuzidia na unajua utaangamia, au kiu kimekuzidia unaweza ukaangamia, ukijizuia ukaendelea kufunga, basi jua kwamba unafanya madhambi, na kama utakufa, utakufa hali ya kuwa umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, na wala Mwenyezi Mungu hakujalia juu yenu tabu yoyote katika dini. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuleta dini kwa ajili ya kututesa, na ndio maana katika sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutakieni wepesi na wala hakutakieni uzito. Wa idha sama almaridh, na atakapofunga mgonjwa, watahammala almashaqqa, na akavumilia ile tabu ya ugonjwa, saha saumuhu, itaswihi funga yake. Illa annahu yukrahu lahu dhalika, isipokuwa ni karaha kwake yeye kufanya hivyo, li'iradhihi ani rukhsati allati yuhibbuha Allah, kwa kule kupuuza au kuipa nyongo ile rukhsa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda. Waqad yalhaquhu bidhalika dharar, na huenda akapatwa na madhara kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo mgonjwa anapofunga, funga itaswihi, lakini ni karaha kufanya hivyo kwa sababu atakuwa ameipa nyongo ile ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoipenda, na kwa kufanya hivyo huenda akakutana na madhara. Waqad kana ba'dhu sahaba, na walikuwa kwa hakika baadhi ya masahaba, yasumu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakifunga zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'dhuhum yuftiru, baadhi yao walikuwa wanakula. Mutabiina fi dhalika fatwa rasuli sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa ni wenye kufuata katika hilo fatwa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala Hamzatul Aslami, anasema Hamzatul Aslami, au aliwahi kusema Hamzatul Islami kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, ajidu minni quwwatan ala sawmi fi safari, mimi ninajikuta nina nguvu ya kufunga ninapokuwa safarini. Fahala alayya junah, je, ninakosa endapo nitafunga, nitakuwa nakosea? Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hiya rukhsatun min Allahi ta'ala, hiyo ni rukhsa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman akhadha biha fahasan, basi yoyote atakayeishika rukhsa hiyo akala mchana wa mwezi wa Ramadhani kwa kuwa yeye ni msafiri, atakuwa amefanya jambo zuri. Waman ahabba an yasuma fala junaha alayhi, na atakayependa kufunga basi hakuna kosa juu yake. Rawahu Muslim, hadithi hii ameirawi Imamu Muslim. Lakini pana hadithi nyingine alladhi rawahu Ahmad wa Muslim wa Abu Daud, ambayo ameipokea Imamu Ahmad na Muslim na Abu Daud, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi yenyewe inatokana na sahaba wa Mtume Abi Sa'id al-Khudri, Allah subhanahu wa ta'ala muiradhi. Abu Sa'id anasema safarna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila Makkah, tuliwahi kusafiri pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda Makka. Wa nahnu siyamu, Na ili hali sisi tumefunga. Qala Sa'id al-Khudri, Abi Sa'id al-Khudri anasema fanazalna manzila, tukashuka mahala tukaweka kambi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innakum qad danawtum min aduwikum, kwa hakika nyinyi mumemkaribia adui yenu. Walfitra aqwa lakum, na kula ni jambo lenye nguvu kwenu nyinyi. Fakanat rukhsa, jambo hili ikawa ni rukhsa. Faminna man sama wa minna man fatara, miongoni mwetu wapo waliofunga na miongoni mwetu wapo waliokula. Thumma nazalna manzilan akhar, kisha tukaenda tukafika sehemu nyingine tukaweka kambi. Faqala, Mtume akasema, innakum musabbihu aduwikum, hakika nyinyi mumepambazukiwa, mko karibu na adui yenu. Walfitra aqwa lakum, na suala la kula ni lenye nguvu kwenu ninyi. Faaftiru, basi kuleni. Fakanat azma, hii ikawa ni amri. Faaftarna, tukafungua au tukala mchana wa mwezi wa Ramadhani. Thumma raaitana nasumu baada dhalika maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safar, kisha tukaonekana baada ya hapo tukifunga pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiwa safarini. Kwa hiyo ikaonekana ile amri iliyotolewa mara ya pili ilikuwa ni amri ya lazima, na mara ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya takhyir, alikhiarisha baina ya kufunga na kufungua. Kwa hiyo ikiwa funga itakufanyia mashaka, itakuteza nguvu na kukusababishia madhara, imma upo safarini au unakwenda kupambana na adui, basi hapo itakuwa ni lazima wewe kula, kwa sababu suala la kula aqwa laka, litakuwa lina nguvu zaidi kwako wewe. Lakini pia hadithi nyingine alladhi rawahu Ahmad wa Muslim, ambayo ameipokea al-Imamu Ahmad na Muslim, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuiradhi, qal, amesema kunna naghzu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi Ramadan, tulikuwa tukipigana vita pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faminna as-saimu wa minna al-muftir, miongoni mwetu wapo waliokuwa wamefunga na miongoni mwetu wapo waliokula mchana wa mwezi wa Ramadhani. Fala yajidi as-saimi ala al-muftiri, ikawa hamtii kasoro yule aliyekula juu ya yule aliyefunga, yani aliyefunga akawa hamtii kasoro yule aliyekula, wala almuftiri ala saim, wala aliyekula kumtia kasoro yule aliyefunga. Thumma yarauna anna man wajada quwwatan fasama fa inna dhalika hasan, kisha ikawa maswahaba wanaona yoyote atakayepata nguvu akafunga, kwa hakika jambo hilo litakuwa ni zuri kwake yeye. Wayarauna anna man wajada dhufan fa aftara, na yule atakayeona unyonge wa kufunga eti kwa sababu yuko vitani akala mchana wa mwezi wa Ramadhani, fa inna dhalika hasan, hakika jambo hilo litakuwa ni zuri kwake yeye. Kwa kuchelea darsa hii isiwe ndefu na kuwachosha watu, tutakomea hapa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akitupa taufiki siku inayofuata tutazungumzia ikhtilafu za wanawazuoni wa fiqhi katika haya mambo mawili, ima kufunga au kula mchana wa mwezi wa Ramadhani, kwa mtu ambaye atachelea ya kuwafunga inaweza ikamtilia shaka, ima kwa sababu anakwenda vitani au yuko safarini au kwa mambo mengine yanayotaalaki na mambo haya. Kwa hiyo tutazungumzia ikhtilafu za wanawazuoni wa fiqhi, lipi lilokuwa bora baina ya haya mambo mawili, ima kufunga au kutokufunga. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tawfiq, kwani yeye ndiyo waliyo tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darsa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.